Ladies and gentlemen, kuna utafiti fulani ambao umefanywa na kubainishwa ya kwamba ama na kubainika ya kwamba msanii ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki anafahamika kama Bien kutoka Kenya. Nasemekana ya kwamba msanii huyu ambaye anafahamika kama Bien amekuwa akifanya collab nyingi na wasanii na hizo collab zikawa zinafanya vizuri kwenye YouTube. Inasemekana ya kwamba ngoma ya kwanza alifanya na Darasa, ngoma yenyewe ilikuwa inaitwa Nobody, na hiyo ngoma Nobody iko na 10 million views and above. Na baadaye akakuja akafanya ngoma ya pili na Harmonize ukiwa na Bobby, alafu ngoma ilikuwa inafahamika kama Made It, and hiyo ngoma iko na 10 million views and above. Akakuja akafanya na ngoma na msanii fulani ambaye anaitwa Marioo, ngoma ambayo inaitwa Nairobi, na hiyo ngoma kwa sasa iko na views milioni 30, 30 million views and above. Then akakuja akafanya na ngoma ingine na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Katamu, nayo pia iko na views 10 million and above. Kwa hivyo ina kulingana na utafiti, semekana ya kwamba iwapo utafanya collab na msanii Bien, kwa hivyo ngoma yake itakuwa inafanya vizuri sana. Ndio maana tumeona ya kwamba kuna wimbo fulani ambayo watakuja kuimba na Mbosso. Pia kuna wimbo ambao wametengeneza wa collab ingine inakuja hivi karibuni na Harmonize, kwa sababu Bien amefahamika sana kama kitu ambacho anakifanya kwenye collab kinakuwa kitu kikubwa na kitu ambacho kinakita mizizi ya watu na kutembea kila sehemu na ngoma ikawa nzuri. Langu jina la salia kuwa Maskini Msomi. Hii ndio jukumu langu la kuhakikisha kwamba ninakupasha habari kama hizi. Nasalia kuitwa Maskini Msomi na nakutakia kila la heri.